Lakini kwa upande wa sera ya afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, inataka kwamba wazee wenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea na wasio na uwezo wapatiwe huduma za matibabu bila malipo. Katika kutekeleza tamko la sera, serikali imeziagiza halmashauri zote nchini kuwatambua na kuwapatia vitambulisho kwa ajili ya huduma za matibabu bila malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama mbele yako tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, tumeweza kuwatambua jumla ya wazee 1,657,206 kati ya wazee 2,500,000 ambao wapo nchini Tanzania na wazee 581,533 wasio na uwezo tumeweza kuwapatia vitambulisho vinavyowawezesha kupata huduma za matibabu bila malipo.
Kama ilikuwa yaani huku juu kaweka nani device alafu
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimpongeze sana Mheshimiwa Mrisho Gambo na viongozi wa mkoa wa Arusha. Ni mojawapo ya mikoa ambayo inafanya vizuri katika kuwatambua wazee na kuwapatia vitambulisho vya matibabu bure.
kaweka katika koda yake alileta aleta nini na ndio, ila kuna koda yake ile ambayo tulikuwa nayo kwenye uchaguzi ile ndio iko juu huko juu.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie hadhara hii kuwataka watoa huduma wote wa vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali kuheshimu na kuthamini vitambulisho vya matibabu bure kwa wazee.
Huyu jamaa karudi Azam.
Lakini pia ninawataka kuwahudumia wazee kwa heshima na staha. Nitoe tena angalizo kwa watoa huduma wowote ambao watawajibu wazee lugha za kejeli, lugha za dharau pale ambapo wanataka huduma za afya, hatutawavumilia na tutawachukulia hatua mara moja. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ni waombe wazee wangu, badala ya kusema wauguzi wa hospitali ya Mount Meru Arusha wana lugha mbaya, watuambie jina la muuguzi husika badala ya kujumuisha wauguzi wote. Kwa hiyo mtakapoenda katika kituo cha afya, zahanati, hospitali ya wilaya, wewe cha kwanza mzee wangu, soma jina la mtu anayekuhudumia. Na mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, tutachukua hatua mara moja kwa mtu yoyote ambaye atatoa lugha za dharau, lugha za kejeli kwa wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba wauguzi wetu wanakuwa na lugha nzuri na wanajali matakwa halisi ya wazee. Lakini nataka kuahidi wazee wangu, tutaangalia jinsi gani dawa hizi ambazo sasa hivi hampati tunaziweka katika orodha ya dawa ambazo tunazifuatilia na kuzitolea taarifa kila siku, hasa dawa za presha, kisukari, magonjwa ya moyo na dawa za maumivu ya misuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, limeongelewa suala la kuwawezesha wazee kiuchumi. Kama inavyofahamika, serikali kupitia Bunge mwaka 2017 imewasamehe wazee kulipa kodi ya mapango ya majengo katika nyumba wanayotumia kama makazi.
Nyumba na swala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutoa huduma ya matunzo kwa wazee wasio na ndugu na jamaa na kuwatunza katika jamii. Hadi kufikia mwezi Agosti 2018, jumla ya wazee 535 wanaendelea kupata huduma ya matunzo, chakula na malazi katika makazi 10 yanayoendeshwa na serikali. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie hadhara hii kuitaka jamii kwamba tuna wajibu wa kuwatunza wazee wetu. Kumpeleka mzee akakae katika nyumba au makazi ya wazee sio utamaduni wa Tanzania, sio utamaduni wa Tanzania. Makazi haipaswi kuwa mbadala wa majukumu ya familia na jamii katika kuwatunza wazee. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wizara ya Afya tumeamua tukija kutengeneza sheria ya wazee, tutaweka ni wajibu wa kisheria kwa familia na jamii kuwatunza wazee wao, na wale ambao watashindwa kuwatunza wazee wao tutawachukulia hatua za kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kusema kwamba moja ya changamoto kubwa inawakabili wazee ni uwepo wa vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee.
Serikali imeendelea na mapambano ya kutokomeza vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee ambavyo vingi kwa kiasi kikubwa vinasababishwa na imani za ushirikina, masuala ya ramli, masuala ya mirathi pamoja na kutaka kuwanyang'anya wazee ardhi zao. Lakini nafurahi Mheshimiwa mgeni rasmi kukufahamisha kwamba kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi, mauaji ya wazee yamepungua. Mwaka 2016 hadi 2017 wazee 135 waliuawa, lakini katika kipindi cha Januari hadi Juni 2018 ni wazee 59 waliouawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuongeza msukumo na uratibu wa mapambano haya. Lengo letu asitokee mzee hata mmoja atakayeuliwa kwa sababu tu ya imani za kishirikina. Hivyo wizara imeandaa mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee wa mwaka 2018 19 hadi 2020 na 22. Ndiye mtetezi na msimamizi mkubwa wa kupinga vitendo vya mauaji ya wazee, na ndio maana mwaka 1976 ulipokuwa waziri wa mambo ya ndani uliamua kujiuzulu baada ya kuona kwamba kumetokea mauaji ya wazee. Hakika tunajifunza kutokana na heshima yako, tunajifunza kutokana na unyenyekevu wako, na ndiyo maana licha ya kwamba ulijiuzulu uwaziri mwaka 1976 bado ulipata nafasi ya kuwa rais wa Tanzania mwaka 1985. Hakika uamuzi wako huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikujengea heshima kubwa kiasi cha sisi wengine ambao ndio viongozi tunaochipukia tutaendelea kujifunza kutoka kwako katika kuwajibika kwa mambo ambayo yako chini yetu.